Turudi kwenye mpenzi wako wa sasa hivi ambaye jambo liko wazi. Yaani kama unapitia Insta story bwana ya huyu bwana hivi vitu si vigeni, mimi huwaga sichezi nako pale. Of course mama yetu ni Kitasa, tunamjua. Fet Nyash, Kinondoni sweetheart. Njoo.
Mwanangu.
Unajua mpaka kumweka mtandao, unajua unapoweka mahusiano mtandaoni ni tayari umejilimit kwamba jamani taki kero. Niko hapa nimetulia. Hivi sasa hivi mahusiano yana muda gani mahusiano yenu?
Ya nani?
Wewe na Kitasa.
Juzi tu hapo.
Juzi.
Juzi tusema sasa ndio hivyo, wengine sisi tuna machizi ya kupenda. Ukipenda baba mtu ndo tumempenda moja kwa moja, umejikuta unajimwa unajilimbwasa tu kwa mitandao, unajiachia tu maneno kibao.
Sasa hivi ni miezi mingapi? Miezi mingapi toka mahusiano yenu?
Ni bwana, mimi sio mtu kukaa kumbukumbu sana za kitu fulani.
Miezi 6 inafika?
Nafika.
Mwaka?
Mwaka ufika.
Mwaka ufike. Before ya kuwa kwenye mahusiano ulikuwa mnafahamiana?
Fahamiana, muda yule muda sana.
Okay.
Fahamiana tangu hata na kachumba kimoja, chumba 30,000.
Alikuwa mwanao.
Kwa mwanangu.
Inasemekana kwamba wewe ndio umesababisha ndoa yake kuvunjika.
Jamani. Wewe unachangiaje kuvunja ndoa ya watu?
Njoo kwanza. Njoo tukafu tukapige mziki kule. Njoo kwanza tumalize afu tukapige zetu mziki tucheze. Hii hebu eka sawa. Ili mradi hata watu wazungumze. Unajua hii pazito kuvunja ndoa.
Sasa wewe unawezaje kuvunja ndoa ya watu? Unavunjaje bwana mfano?
Nasikia alikuwa elewi yani kavurugwa bleach hizo.
Sasa bleach ni nini?
Nimemchanganya.
Hebu kwanza nikwambie, unanyongopea mimi. Hizo bleach zenyewe hazipendi. Yaani hoja na juzi hapa nimezinyoa hapa tena. Watu hatutaki nikarudi.
Ni kweli ulikuwa na mahusiano wakati yupo kwenye ndoa yake?
Hapana.
Hapana.
Mimi sikuwa na mahusiano kipindi ipo kwenye ndoa yake. Mimi nimeanza kuwa na mahusiano naye kutokana na alivyokuja kuniambia baba alishachana na mwanaume wake, wameshaagana talaka huko ndoa. Hapo kumbe mmeachana. Haya hapo basi tunaweza tukaconnect kitu tukaendelea na mambo mengine hivyo.
Nani amtaka mwenzie baada ya kuachana naye na mume wake?
Licha ya kutakana, sisi unajua tulishakuwa wapenzi. Labda nikwambie.
Twende kwenye point.
Tusianze kusema baba yeye alinitaka mimi au mimi nilimtaka yeye, no. Sisi tulishakuwa wapenzi, tuliachana kwenye mazingira ambayo ya
Patanishi.
hatarishi ambayo mimi hapa nilifumaniwa.
Mwaka gani ilikuwa?
Nyuma huko.
Hapo kabla hajaolewa na mume wake yule.
Nilifumaniwaga huko basi kwa ndo nikaachika. Baadaye kwa hiyo sijui tu labda mwenyewe tulivyo nini tuko tukajikuta kwa sababu sisi tulishakuwa wapenzi, lakini mimi nilikaa na heshimu ni mke wa mtu.
Ndoa yake.
Na sikuwahi katika kipindi hiko mimi nimekaa ndani sijui karibia miaka 7 sijui miaka mingapi, kwa sijawahi kumcheki, sijawahi kumtafuta, sijawahi kufanyaje. Kwa hiyo zilianzaga hizi story tu za watu kusikia kwamba mimi natembea naye. Yeye mwenyewe ndo alianza kunicheki bwana. Na mimi nikabidi nimcheki, vipi bwana kwaje, nasikia kuna 1 2 3.
Yaani zilianza story kabla hamtembei.
Si nataka story kama tutembee. Lakini sasa mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba ni kawaida, kwa sababu yani baada ya mara nilisikiaga na niliambiwa anatembea na mimi, nikaja kusikiaga anaambiwa labda anatembea na mtu fulani tena nini. Kwa hiyo nikopo ni vitu toka mimi sivielewelewi bwana, mimi sijui chochote.
Okay. Sasa nasikia mume wako
Utanivuruga. Kwa hiyo sisi tukaja tukajikutaga tu tumekaa tukaanza baada ya kuona mtu ameachika sijui kwa sababu alipostigi mwenyewe sijui ameachikaga huko. Si ni juzi tu hapo.
Ndiyo juzi tu.
Kondo hivyo tukapenzi.
Nasikia kabla hajaachana na mume wake alishawahi kukutafuta sana akakuonya kwamba achana na mke wangu. Ni kweli?
Hapana.
Sio kweli?
Nao maneno ya watu bwana. Yule mtu ana kazi zake huko, anza tena kuhangaika na kina sisi mzee wangu tena ambao tulikuwa tujielewi.
Hii story ya watu kusema kwamba duka na ile gari kanunuliwa na Kitasa, ulishaisikia?
Wacha aseme ndio, mimi sasa hivi najibu yeye ni yeye. Sasa unafanyaje? Ujumize kichwa kwa convince watu wanachokifikiria wao. Wewe useme si utaweza kubisha watu.
Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, umepambana mwenyewe, umepata duka, umepambana mwenyewe, umenunua gari, alafu kuna mtu anasema kwamba umenunuliwa na mwanamke. Kiuhalisia unaiweka kwenye situation gani?
Situation ya maisha. Ni situation ya maisha tu. Kwa sababu ninachojua kila mtu katika mafanikio yake ni siri yake yeye mwenyewe. Lakini mimi yangu sio siri. Mimi yangu sema yanaonekana bwana. Mimi sio blaza meni, unajua mimi napenda kutafuta hela mzee.
Okay.
Mimi mambo ya maisha ya kuomba omba pesa sio maisha yangu.
No.
Mwenye ambaye anasema maisha yangu ajitokeze hapa sasa hivi. Aseme bwana wewe unaombaga ombaga hela wewe. Ajitokeze hapa sasa hivi kama mtu wa maisha.
Hivi kwani sasa wanapenda sana Yaani wanahisi kwamba wanakuweka kwenye category ya King'asti. Kwa nini?
Muonekano.
Muonekano. Hujawaza sasa kubadilisha bwana, mimi sitaki tena kuonekana King'asti. Nione.
Sasa wewe, mimi napenda kupendeza muda wote, nianze kuchanganyikiwa. Ujue shida iko wapi? Shida ni muonekano wangu jinsi nilivyo. Mimi kwanza mimi ni mdogo. Msinizoeshe muone mimi mkubwa, mimi ni mdogo mtoto 2000. Sishaona. Kwamba muda wote mimi ni hivyo hivi, yani smart Mnyamwezi, yani nimegewa ile look kwamba mimi hata nikivaa noma hapa hapo kuna wengine wenyewe wanakwambia hapa ndo bwana ndo umejimaliza hapa. Nini, lakini mimi nimeona nimejisikia ngoja nivae zangu kawaida tu niende zangu mitikasi yangu, lakini mtu akiniona hivi au amependeza kama jamaa anajiuza pale, ndio ipo ofisini pale.
Anao umemaliza kabisa.
Kwa hiyo mionekano ndio inatuponza.
Wow.
Lakini actually yangu mimi najua kwamba nikiamka natoka naenda kazini, naenda kutafuta hela, nimgee mchumba wangu. Yaani huyo mchumba wangu mwenyewe, yaani mwenyewe si mchumba wangu yupo vizuri anajiweza. Lakini bado natafuta hela nimgee mchumba wangu, enjoy maisha yake hata kama ni ndogo, hata kama buku. Nimetafuta lakini nimempa mchumba wangu, mimi naendelea na maisha yangu. Nipo busy. Yaani wao wanachokifikiria wao mimi sipo kabisa, nafuna hata siangalii nyuma. Yaani wakiniita mimi yule, yaani mimi nipo busy na mitikasi yangu.
Na ndo ambaye yuko ndani kule ambaye kalala, si ndio?
Mama mtu.
Kitasa.
Oh, shamba ipo ndawe sasa ushajiachia nitakwambia nani sasa hivyo jiongeze.
Hivi dadi, tumalize na hii ya mwisho. Kutokana na muonekano navyo ambavyo wanavyokuona hivi, wa mama, wa dada, usumbufu upoje kukucheki?
Mimi kiukweli bana, mimi nachowapendaga mashabiki zangu ni watu ambao wananipenda tu mimi nilivyo basi.
Okay.
Hawajawahi kuingia sana kwenye maisha yangu kwamba tunakupenda. Japo wapo wengine baadhi, lakini bado sijaweka, naweka katika form nayo kwamba ni mashabiki, ni love tu walikuwa nao, ndio maana nawapelekea huko, lakini sidhani kama watakuwa wale wanamaanisha sana.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye naweza nikajiita mimi nimejiweka sana, yani mashabiki wangu sana wamekuwa ni wanawake.
Okay.
Ni madada, yani ndio mashabiki zangu sana.
Na kitu gani ambacho sasa kimekupa msukumo, yani haipiti siku ama ikipita siku moja siku ya pili umetupostia shemeji yetu? Yaani nini ambacho sasa kinakupa sana huo msukumo?
Sasa si ni mchumba wangu.
Mwanzo ulikuwa mposti.
Hata wewe mwenyewe mkubwa unapoanza mahusiano, huwezi ukaanza mahusiano leo tu kesho kamposti demu, unakuwa ni uongo. Unajipa time, afu hapo unapandisha. Yaani mpaka ukijipa time ina maana mshachunguzana. Oya, tunafaulu, tunaondoka.
Tumalize tatizo kwa ambao wanahisi hawahisi kuhusiana na mahusiano yako na Kitasa. Waambie chochote ili tuende zetu ndani kwenye vibe.
Oh, wanachokijua bado pia watakuwa wanahisi tena. Watakuwa wana akili.
Showbiz.